Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Andiko linasema utukufu wa nyumba yangu, Mungu ndo anasema utukufu wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Na anasema maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo tunapokiri neno la Mungu, unapolikiri neno la Mungu linakuwa halisi. Biblia inasema kwenye Mathayo 13 mstari wa 24, maisha ya mtu ni kama shamba, ni kama ardhi. Anaweza kupanda kitu kwenye ardhi yake. Unaweza kupanda kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Maisha ya mtu ni kama ardhi. Ukiweka mbegu kwenye ardhi lazima itaota tu. Ikiingia ndani kazama lazima itaota tu. Kwa hiyo unapoongea maneno, haijalishi leo hauoni kile ambacho unakitamka, lakini kitakuja kuwa. Nasema kitakuja kuwa. Hapa ulipo leo ni matokeo ya maneno uliyowahi kupanda kwenye maisha yako. Sheria ya ulimwengu imejaa na kupanda na kuvuna.
Amen.
Popote unajikuta leo huo umebano au uko huru, ni kwa sababu ulipanda, na kwa sababu ulipanda yameota.
Oh yes, Pastor.
Lakini pia sheria nyingine ni kwamba ardhi ukiacha, ukilima ardhi ukaiacha tu bila kupanda chochote, mimi nashangaaga itatoka tu mbegu nyingine kutoka ndani itaota. Wewe lima shamba lako, safisha vizuri, usipande chochote, tupe miezi miwili, utashangaa majani makubwa yameota. Maisha yako usipopanda kitu, shetani atapanda. Yaani kama umekaa umelima shamba lako umeliacha tu, hujafanya chochote, au ongee maneno ya Mungu, au tamki maneno ya ushindi, shetani atapanda ya kwake.
Yes, Pastor.
Na Mungu anasema mpanzi alipoenda kupanda, yule mwenye shamba alipopanda, alipoenda kulala, sema kulala.
Kulala.
Watu wanaweza kulala, haleluya.
Amen.
Alipolala akaja adui, kwa sababu alikuwa jamaa amelala, naye akapanda ya kwake. Sema nakataa kulala.
Nakataa kulala.
Leo lazima nipande maneno.
Leo lazima nipande maneno.
Neno tulisoma hapa linasema hivi, kuna utukufu wa kwanza alafu kuna utukufu wa mwisho. Asema maneno haya yasiondoke kinywani mwako. Kwenye Yesu, Mungu anatupa picha ya dunia hii kwamba unaweza kuanguka leo, lakini haina maanisha kwamba ndio umekufa moja kwa moja.
Oh yes.
Unaweza kuinuka tena. Unaweza kufilisika eti kabisa, tukaona kabisa umefilisika na benki wameuza shamba lako na kila kitu chako, ukawa zero.
Amen.
Lakini Mungu anasema hivi, inawezekana tena kuanza tena.
Amen.
Inaweza kabisa ndoa ikakushinda, mambo yakawa mazito, umetumia shule, umetumia akili, wazee wamekaa vikao, lakini Mungu, kutana na Mungu, Mungu anakuambia inawezekana tena kuolewa.
Amen.
Inawezekana yale mambo ambayo unaona haiwezekani, Mungu anasema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko la kwanza.
Oh yes.
Kitu ambacho unataka kuamini wewe ni kushika kile Mungu alichosema. Kama Mungu amesema hivyo, nami natamka hivyo, naamini hivyo, na itakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka tuongee amani. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu natamka leo kwenye madhabahu hii, utukufu wangu wa mwisho, utukufu wa nyumba yangu, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Natamka leo kwenye madhabahu hii, utukufu wangu wa mwisho, utukufu wa nyumba yangu, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Biashara Mungu anayonipa sasa hivi itakuwa kubwa kuliko ile ya kwanza.
Biashara Mungu anayonipa sasa hivi itakuwa kubwa kuliko ile ya kwanza.
Fedha naenda kushika sasa hivi itakuwa nyingi kuliko ile ya kwanza.
Fedha naenda kushika sasa hivi itakuwa nyingi kuliko ile ya kwanza.
Natamka leo, sema kwa jina la Yesu, natamka leo utukufu wa mwisho wa nyumba yangu, wa maisha yangu, wa ujana wangu, wa ndoa yangu, wa huduma yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Natamka leo kwa jina la Yesu, natamka leo utukufu wa mwisho wa nyumba yangu, wa maisha yangu, wa ujana wangu, wa ndoa yangu, wa huduma yangu ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Mpiga makofi, sema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka kwenye madhabahu hii, napanda mbegu kwenye maisha yangu, napanda mbegu kwenye roho yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka kwenye madhabahu hii, ninapanda mbegu kwenye maisha yangu, napanda mbegu kwenye neno langu.
Natamka leo utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa, ni mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu.
Natamka leo utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa, ni mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Kuna andiko lingine, Wakolosai 1 mstari wa 13. Alikuwa anaelezea kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, sisi tumetoka mautini. Yaani unapookoka unatolewa mautini unaingizwa uzimani. Hata kama you don't feel, hata kama hujisikii, lakini ulivyomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kilichofanyika, si nitoe mfano gani utanielewa, hata haufanani fanani vizuri.
Yes. Yes, Pastor.
Ni kama kutoka sehemu kuingia Chadema au kutoka Chadema kuingia sehemu.
Amen.
Haleluya. Haifanani vizuri, lakini najaribu tu kupa picha kwa sababu najaribu kutafuta picha ambayo utaipata.
Amen.
Asema tumetoka mautini tumeingia uzimani. Sasa kinachotokea unaweza usielewe kwa sababu ulipookoka, ulipomfikiria Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, koti ni lile lile, nywele ni zile zile, lakini ndani yako Mungu amefanya kitu.
Amen.
Nasema Mungu amefanya kitu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anasema hivi, tumetoka mautini tumeingia uzimani. Tumetolewa kwenye ufalme wa shetani, tumeingizwa kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Sasa kama hujui, unaweza kuhisi, kwa sababu tulijifunza hapa hatuendi kwa kuhisia, tunaenda kwa kuamini. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anasema sisi hatuko tena kwenye ufalme wa shetani. Hatuko tena kwenye ufalme wa umaskini eti.
Amen. Yes.
Hatuko tena kwenye ufalme wa magonjwa.
Yes, Pastor.
Hatuko tena kwenye ufalme wa hofu na mashaka.
Yes.
Tumeingizwa kwenye ufalme wa pendo la mwana wake. Sisi ni watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Sisi ni watu wa Mungu.
Amen.
Tunaye Mungu ndani yetu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani. Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Siwezi kufa, siwezi kuaibika.
Siwezi kufa, siwezi kuaibika.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Hebu piga makofi. Sema nimetoka kwenye magonjwa, nimeingia kwenye uzima.
Nimetoka kwenye magonjwa, nimeingia kwenye uzima.
Nimetoka kwenye umaskini, nimeingia kwenye baraka.
Nimetoka kwenye umaskini, nimeingia kwenye baraka.
Mimi nimebarikiwa na Bwana.
Mimi nimebarikiwa na Bwana.
Mimi ni wa Kristo. Mimi nimebarikiwa na Bwana.
Mimi ni wa Kristo. Mimi nimebarikiwa na Bwana.
Ninayo baraka ya Bwana.
Ni yeye Bwana wa mabwana.
Ninayo baraka ya Bwana.
Ninayo baraka ya Bwana.
Ninayo uzima ndani yangu.
Ninayo uzima ndani yangu.
Ninayo uzima ndani yangu.
Ninayo uzima ndani yangu.
Ninayo neema ndani yangu.
Ninayo neema ndani yangu.
Ninayo haki ya Bwana.
Ninayo haki ya Bwana.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini.
Nimetoka mautini.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka leo, mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka, mimi ni wa Kristo. Mimi ni wa Mungu.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Natembea kwenye uzima, naishi kwenye uzima, nastawi kwenye uzima.
Natembea kwenye uzima, ninaishi kwenye uzima. Naishi kwenye uzima.
Maseke bagata soya makataka tekereba yeso makatarabati.
Velenoso vradila barande kadesh. La brande igadiza barada deita. Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
Yes.
Nimeokolewa kutoka katika ufalme wa giza, nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yes.
Similikiwi tena na giza. Nimetoka mautini, nimeingia uzimani.
In Jesus mighty name. Piga makofi, sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Naona shamba la mtu lishaanza kuoteshwa mbegu. Naona mbegu ya uzima ndani ya shamba la mtu.
Amen.
Naona mbegu ya utajiri ndani ya shamba la mtu.
Amen. Amen.
Naona mtu ambaye ni tajiri katikati yetu. Naona mbegu ya kuzaa.
Amen.
Naona mbegu ya uzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Andiko la mwisho, Wafilipi 1 mstari wa 6.
Yes, Pastor. Yes.
Watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu hawajui wanakoenda wala walikotoka.
Yes. Yes, Pastor.
Kwa sababu safari yote ukitoka hapa kwenda Mbeya utashangaa tu safari yote ina vikwazo barabarani. Mara tairi imetoka, mara traffic ikasimamisha, mara sijui imekuwa kuna mvua, mara sijui kuna nini. Safari zinakuaga na changamoto nyingi sana.
Yes, Pastor.
Lakini lazima tufike. Sema lazima tufike.
Lazima tufike.
Sema lazima nifike.
Lazima nifike.
Tulijifunza hapa tukasema hivi, kitu ambacho shetani anapigana nacho kwenye maisha yako. Ukiona unaumwa, ukiona unapata tatizo lolote, shetani huwa anapigana na safari ya mtu. Anapigana mwisho. Yeye anajua Mungu kuna mara anakupeleka.
Yes.
Kwa hiyo ukiona unaingia kwenye roho ya uzinzi au hofu au uongo au tamaa yote mbaya, shetani anataka kukufanya usifike kule unataka kwenda.
Yes, Pastor.
Shetani hana shida na uzuri wako, ana shida na kile Mungu alichoweka ndani yako.
Amen.
Anajua akikuacha ukaishi tu na uzima uzima hivi, utafikia lile lengo la Mungu. Alimkamata Yusufu, akaamuru ndugu zake Yusufu wamuuze, akijua akimuuza ile ndoto ya Yusufu haitafikia.
Oh yes.
Akifika mbele, Yusufu aliposhinda hiyo, hawana Yusufu hakuwa na kinyongo ndani yake. Ndugu zake walimuuza, lakini alisema abarikiwe Yesu, mimi ni wa Mungu. Haleluya. Hakuweka kinyongo akasema, oh, mimi wananiuza, mimi goli mimi.
Amen.
Ah, no, alisema Mungu unajua safari yangu. Haleluya. Sema Mungu unajua safari yangu.
Amen. Mungu najua safari yangu.
Yusufu akasonga mbele kidogo.
Alipofika mbele kidogo akapata ajira kwa bosi mmoja, mkuu wa magereza. Mama mwenye nyumba shetani akamuingia. Watu wengi wanamuonaga mtu, sio mtu. Shetani akamuingia yule mama. Akataka, alikuwa anataka kile kitu, safari ya Yusufu isifike huko. Hakutaka Yusufu afike kule ambako Mungu alitaka afike. Shetani akaweka mtego. Sema mtego.
Mtego.
Lakini Yusufu akaruka. Haleluya.
Amen.
Safari ina vikwazo vingi. Mara nyingine unakutana na changamoto. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye ujana.
Oh yes.
Shetani anachotafuta wewe ni hiyo hatima yako.
Amen.
Hataki. Paulo akasema hivi. Asema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuongea hivyo kama hujawahi kupigana vita.
Oh yes.
Haleluya. Ile andiko la Wafilipi 1 mstari wa 6. Pastor soma.
Nami niliaminialo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema moyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Anasema Paulo anasema hivi, mimi Paulo ninachokiamini, haijalishi sioni na kwenda, haijalishi kuna wingu barabarani, lakini ninachojua yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha.
Yes. Amen.
Nasema hataikamilisha.
Amen. Amen.
Pale ambako unakutana na giza, Pastor Chris baba yangu alisema kitu.
Oh yes.
Anasema unapotembea kwenye barabara yako, ukutana na giza, wewe pita kwenye giza, utashangaa utakuta kutokea mwanga. Haleluya.
Amen.
Wewe pita tu. Sema pita tu.
Peter 2.
Utashangaa ndani yake, utashangaa nuru inatokea.
Amen.
Siogope giza. Paulo anasema mimi Paulo ninachokiamini, jinsi ninavyomfahamu Mungu, jinsi ninavyojua upendo wa Mungu, jinsi ninavyojua Mungu anavyoniwazia mema, ninachokijua kwa Mungu wangu, yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha, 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 hataikamilisha.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Nataka ukiri neno. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, niliaminilo mimi ndilo hili.
Niliaminilo mimi ndilo hili. Yeye Mungu, yeye Mungu alianzisha kazi njema ndani yangu, hataikamilisha, hataikamilisha, hataikamilisha.
Yeye Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ataikamilisha, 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 ataikamilisha.
Piga makofi, sema hataikamilisha, hataikamilisha. Haijalishi, haijalishi.
Haijalishi, haijalishi.
Namuona Mungu, naona upendo wa Mungu, naona Bwana hataikamilisha, hataikamilisha katika jina la Yesu.
Namuona Mungu, nauona upendo wa Mungu kupeleka, ataikamilisha, ataikamilisha katika jina la Yesu.
Piga makofi, piga makofi.
Lebrana ibradiga barada deshta ladiva barada grace.
Hey, kabagata.
He that has begun a good work in me, he shall perform it until the day of Christ Jesus.
Yo. Leta karaba. Zoya kota karaba.
Leremosa la dia bayante, talahagisa la mande eibadiza bahata, la giso mahaza la bande egadiza, la kosha la diba barate, le gomra di la barande deisa la dia, baraka shana mahasa, le brano igades, ola diva bahasedes.
Leteke masa. Zobakata. Yes kataraba. Yo makata karaba. Zetekere basi karaba. Yo roka bagata. Hataikamilisha. Hataikamilisha. Hataikamilisha.
Oh yes.
Zotire masai.
Lerema subre e madia barata, la radishovra di la barane e kanosa la diva vahasta kalanosta lira, le masha la brande e bades, la gosta lira gabastele diva agista mande.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pia kuna nyimbo za, sio kila nyimbo ya kuimba. Hallelujah. Kuna nyimbo ukiimba inakushusha chini.
Amen. Yes, Pastor.
Yaani unapanda, unapoimba nyimbo lazima uwe makini sana. Iwe hata kama ni tenzi, angalia inaongea neno la Mungu au inaongea hisia ya mtunzi.
Yes, Pastor.
Inaweza kuwa ni hisia tu ya mtunzi.
Yes.
Alikaba usiku alipoamka, akajikuta yuko katika hali fulani, akaimbia wimbo ukatokea kwenye ile hali ya kukaba. Sasa unapoimba sema oh mimi sijui nini. Lazima utafakari kama mtu mzima hawezi kuongea tu kila kitu.
Yes.
Watoto ndio wanaongea kila kitu. Mtoto ukimpa chochote anaweza kuongea. Mtoto anaweza kula kila kitu, lakini sisi hatuli kila kitu. Haleluya. Kuna mafundisho ya kusikia na kuna mengine sio ya kusikia.
Amen.
Kuna aina mafundisho ukisikia unapata hofu na utakaa uwe na nguvu maishani mwako wote.
Yes.
Mtoto mdogo anakula kila kitu. Kimpa kijiko anaweka mdomoni, kimpa mavi yake anaweka mdomoni. Lakini mtu mzima, ukishakuwa mtu mzima, hata unachosikiliza unakuwa makini. Je, kitanipa afya ya kiroho au kitaniua?
Amen.
Mtu yote anayekuambia umelogwa, inaweza kuwa ni kweli umelogwa. Kila mtu, wachungaji tunalogwa vibaya, sio wachungaji tunalogwa. Hakuna mtu ambaye alogwe. Acha nikwambie hicho kitu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hana adui kwenye hii dunia.
Yes, Pastor.
Lakini ni kwa nini uniambie habari ya maadui? Kwa nini usiniambie habari ya nguvu iliyoko nyuma yangu?
Oh, yes.
Kwa nini usiniambie kwa habari ya nguvu ya Mungu? Kwa nini usiniambie kwa habari ya jina la Yesu Kristo?
Amen. Oh, yes.
Kwa nini usiniambie kwa habari ya damu ya Yesu Kristo?
Yes, Lord.
Kwa nini usinieleze silaha nilizo nazo? Kwa nini unieleze silaha za adui zangu? Nipe kujua silaha zangu.
Oh, yes.
Nipe niaminishe mimi kujua silaha zangu.
Amen.
Mtu yoyote aliyefundishwa vita na mwalimu wake Akafundisha silaha zake zote.
Yes.
Huyo mtu wewe mpeleke kwenye vita yote, anaamini nitashinda.
Yes.
Lakini kama nakufundisha habari za maadui zangu, silaha walizonazo, oh ho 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 ho. Oh! Nakwambia hao jamaa wanapiga. Hao jamaa wameshakuloga. Automatic unakuwa kipanzi. Yaani mtu ni roho, mtu sio mwili.
Oh yes, Pastor.
Mimi asikuwa sio mchungaji, nimekaa chini ya makanisa mengi. Nimekunywa sana anointing oil, chumvi mimi nimekunywa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na haikuwa sio kitu kibaya kwa sababu nilikuwa natafuta kweli iko wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu yote anayeingia huko mimi simlaumu, atakuwa anatafuta kweli iko wapi. Ni wapi kweli ya Mungu iliko?
Oh yes.
Mimi siku moja nikachukua udongo nikabugia udongo. Haleluya. Sema udongo wa upako. Lakini Mungu natafuta solution, natafuta, niliambiwa udongo huu umeombewa. Ulikuwa umemwagwa hapo nje tu. Umekaa zaidi ya wiki mbili tunaambiwa kula, tunakula tu. Mwezi udongo huko pale umeambiwa udongo upako, tunapita pembeni. Tunachukua udongo unapiga. Lakini matokeo, Mungu natafuta matokeo, nitapata wapi matokeo? Hata kunipa ujasiri mimi ya kumlingana adui yangu na kumwangusha.
Oh yes.
Nitakuwaje Goliath? Nimesoma habari za Daudi. Nitafikaje nimuue Goliath kwenye maisha yangu?
Oh yes, Pastor.
Nikaambiwa leo ni siku ya kumuua Goliath. Nikaenda kwenye Goliath, nijitahidi sana. Nikasikiza mafundisho, lakini bado ndani yangu ile nguvu ya kuua Goliath sikuiona.